Dorcas Rigathi amewasihi Wakenya kuipa serikali ya Kenya Kwanza muda kuimarisha uchumi wa nchi na masuala ibuka. Dorcas amesisitiza kuwa serikali haijapewa muda wa kutosha kupima uwajibikaji wake. Na mtazamaji, tunajua kwamba tukiangazia swala hilo ni swala ambalo wengi wamekuwa wakizungumzia, sio tu wa Kenya. Mtazamaji, kumbuka kwamba wengi wanasema maisha yamekuwa ghali, kwa hivyo kuna ndio mambo ambayo Rigathi au tukizungumzia mkewe naibu rais amekuwa akizungumzia ili kuwapa tu moyo wa Kenya ili waweze kuwa na subra kuhakikisha kwamba wanaweza kupea Kenya Kwanza nafasi ya kuweza kujiwekesha na kuangazia kwamba taarifa hii, mtazamaji, inawapa Wakenya moyo ili kujua kwamba baada ya muda tu labda hali itakuwa bora zaidi. Tuangazie taarifa hiyo.
There is also informal learning, not in school, but people are educated even out there. And so government is looking into ways of giving accreditation to these people so that they too can get certificate and start learning. So your brothers who are out there who may not have had the opportunity to be in school, and your sisters will now get certificates and you find them in employment. And this is one of the things that the government that is doing. And I like to speak about the government because many people imagine that this government has not done anything. And we are talking of only 1 year. Give it 5 years and you will see a transformation in this country.
Naam, kwenye